Kama love love maana huwa sina napendeka, nalinga najivuna bila wasi, nadekezwa kama Mbosso tena nadekezwa kichizi bila wasi, hara hara jiji omi 99 tunapendana toka long pere pere juu matawi tawi stawi matunda ndakula tu hajari nacho hata kama sina pua tu ntaanza kumwacha vipi kati tushaleziana kama Masai yani mimi ndo baba yoyo mapozi pozi photograph na shoot left and me mtoto rangi ya ngozi hatari napata joto penzi nalopata toka kwake.
E bana, mambo vipi mtazamaji wa Fox TV? Kwa mara nyingine tena tunaletea exclusive interview. Hatuchoki kuwaletea vitu vizuri, tunaletea vitu ambavyo exclusive ambazo zimetulia kabisa, official za kishua. Mbele yetu hapa tupo na ni msanii pia, naye ni msanii ambaye anakuja kwa kasi sana, Msodoki. Wengine mtasema labda Msodoki yule ambaye mnamfahamu nyie wa Mwanza Mwanza. Huyu ni Msodoki kutoka Kigoma huko. Kigoma tunaona vipaji viko vingi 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 vingi. Atakuja kujiintroduce, lakini pia ana undugu pia na Wastara Sajuki ambaye marehemu Sajuki ndo alikuwa mke wake. Atatueleza vitu vingi sana ambavyo vinaendelea kwenye familia ya Wastara na vitu ambavyo vimemtokea Wastara. Bana, mambo vipi?
Kama kawa mzee wangu, mi niko poa kabisa.
Kwema kabisa.
Kwema kwema yani.
Watu wanaweza wakasema huyu mtu kaibuka tu labda kwa sababu ya Wastara kufanya hivi na hivi na hivi. Vipi kazi zako za sanaa? Atasema anataka apitie humo kwa ajili ya kazi zake za sanaa. Unamfahamu vipi Wastara? Watu waambie hapo.
Wastara ni ndugu yangu, yule ni binamu yangu. Ushanipata eh? Lakini sikufurahishwa wala kupendezwa na uamuzi ambao ameuchukua yeye wa kufanya biashara ya kuuza nguo zake, kisa alikuwa na tatizo. Kweli alikuwa na tatizo, lakini kusema kwamba afanye biashara ya nguo zake ni kitu ambacho mimi sikufurahisha. Kwanza karibisha familia, ukoo mzima, yani kiubinafsi, yani kibinafsi yangu mimi binafsi sijalipenda hilo. Yes. Yule ni kama ndugu yangu, kwa hiyo mimi ndugu yake nisipomwambia unafikiri naye atamwambia zaidi ya ndugu zake? Umeona? Na yani kiufupi, juzi nilikuwa naye, nilikuwa najaribu kuongea naye, nikamwambia ndugu yangu, hii ulichofanya sio kizuri. Kwa hiyo inabidi namna moja au nyingine ujue jinsi ya kufanya. Yani bora angefanya biashara kitu kingine, lakini sio kwenye mavazi, kisa alikuwa na ugonjwa.
Okay, kama unavyosema kwamba amezalilisha familia yenu, vipi ameshatoa mchango wote kutokana na hii situation ambayo inaendelea kwake, labda anataka kusaidia kitu fulani kwamba yeye anachozungumza kwamba sio kwamba amechoka labda. Anachozungumza yeye ni kwamba alikuwa anauza nguo zake ili zile pesa zikipatikana aende kusaidia watoto wa yatima. Vipi sasa upande wenu mliposikia ile situation imeendelea na kuuza nguo zake kabisa, hamjatoa msaada wote wa kifedha ili naye afanye kile kitu ambacho anakihitaji
Michango tumetoa, lakini unajua sisi kama ndugu tumekaa kikao kama familia, michango tukatoa. Baada ya kutoa michango ni fresh, lakini yeye binafsi akawa amechukua uamuzi ambao ni tofauti kabisa na malengo ya familia. Tulikuwa tumelenga kwamba tufanye kitu fulani, sawa, anaenda kuwasaidia yatima kama ulivyosema, lakini sio kwa kufanya biashara ya nguo zake.
ya kuuza nguo zake?
Yes, kuuza nguo zake. Kwa kama shida yake ilikuwa ni kuwasaidia wale, by the way tulitoa michango, tulipofikia sisi kama ndugu hapo. Yeah, ilikuwa hivyo tu, ni short.
Kwa hiyo mmepokeaje kama mlikaa kwenye kikao cha kusaidiana hivi na hivi ili naye kampuni yake hiyo ya kusaidia watoto yatima iende sawa? Kama ikatokea sasa tayari ameshaanza kufanya hizo biashara, nyinyi mmechukua jukumu gani au wewe umechukua jukumu gani kumwambia Wastara?
Mimi kwanza kabisa sijalipokea yani sijalipokea hilo swala lake mimi sijalipokea kwa moyo mmoja yani. Yani sijalipokea kabisa kwamba for real, yani kwa upendo hapana. Yani sijafurahishwa kabisa. Kwa hiyo yeye kama ameamua kufanya vile amefanya ni yeye, basi fresh. Si kama ndugu, kama hatutusikiliza ni yeye na maisha yake. Ushanipata eh? Yeye na maisha yake, sisi na maisha yetu.
Vipi hali yake kwa sasa hivi Wastara?
Yuko fresh, yuko ni swala kumshukuru Mwenyezi Mungu tu. Yeah, yuko poa, yuko good. Hivyo yani.
Okay, tumeanzia mbali kidogo kuhusiana na familia, watu wamekujua vizuri zaidi na tuanzie hapa. Msodoki ni nani pia?
Msodoka. Kwanza kabisa ni Msodoka MC, ni Msodoka MC.
Ni Msodoki, Msodoka?
Mimi wengi wanapenda kuniita jina hilo kwa sababu ni In short, yani ishakuwa tayari ni big brand kwa artist mwenzangu. Lakini pia mimi hii ni big brand. Ujue kuna Msodoki, kuna Msodoka. Kwanza watu wajue kutofautisha kwamba kuna Msodoki, kuna Msodoka. Huyu ni Msodoka MC unayemtazama, sio Msodoki. Ushanipata? Huyu ni Msodoka MC. Yes. Nimeachia kazi mpya video YouTube channel yangu. Mimi mitandao yote ya kijamii natumia jina hilo hilo moja, ni Msodoka MC. Msodoka MC. Baba Fighter kwenye bao pale utaona kabisa Twiga.
Kwa nini uliamua kujiita Msodoka kati kuna jina ambalo tayari msanii mwenzako kama unavyosema Msodoki MC, Msodoki ameshalitoa hilo jina na limefahamika, na wewe kwa nini ukaja na jina la Msodoka?
Kwanza kabisa ujue kutofautisha, au sio? Kutofautisha majina. Kuna Harmonize, kuna Harmorap, au sio? Lakini kila mtu sana ana brand yake na kila mtu anajulikana kulingana na anachokifanya. Yes, kwa hiyo mimi najulikana kwa kulingana na kile ninachokifanya, japo tunachokifanya na kitu hiki kimoja. Ila mimi niliamua kujiita hivyo kwa sababu sio kwamba mimi mwenyewe, sio kwamba nilipenda mimi, ila mashabiki zangu ndo walinipa jina hilo. Ushanipata? Yaani unajua mimi ni fighter, mimi ni mpambanaji. Kwa hiyo ile Msodoki ile watu wakajikuta wamenipa tu, yani kwa upendo tu wa mashabiki zangu for real, yani kutoka moyoni wakaamua kuniita Msodoka MC kwa sababu mimi ngenje sana, si unajua? Yani MC ni msema chochote. In short, kwa mimi ninavyojua na ninavyotambua, msema chochote. Kwa hiyo ile MC imewakilisha pia. Yes.
Vipi lakini pia Wastara vipi ameplay part yake katika sanaa yako?
Sijaona haja play. Unajua ogopa. Hizi familia zina siri kubwa sana yani. Yaani mtu anakufanyia hivi hadi ndugu yako anakunjia, yani anakunjia kabisa ndita. Hata video yangu hajaposti kabisa. Haja show love na mimi kwa wote kwa chochote. Ndio maana hata jambo lake hajalipokea kwa moyo mmoja hata kidogo yani. Yes. Sababu piga mahesabu mimi imefikia hatua ni ndugu yangu yule, baada ya kusema kwamba ni support kwa namna moja au nyingine nakuja kusapotiwa na watu from nowhere yani. Hata sijui yani mashabiki zangu ndio wanakuja kunisupport, lakini ndugu zangu ndio kama hivyo hivi.
Hii inatokea kutokana na kitu gani? Kama ndugu tu wa karibu hawakusupport kivile ambavyo wewe unategemea wakusupport, lakini mwisho wa siku ukiona mafanikio au kipaji chako kinasuasua, mzee baba.
Hapana, mimi kipaji changu true mzee. Mimi sisuisui, mimi nikifanya nafanya kweli na nikilipua nalipua kweli. Mimi nikiachia kazi nimeachia kweli na watu wanaipokea. Ushanipata? Mimi siwezi kumlazimisha mtu kunisupport. Kwanza kabisa. Wewe ukiona kwamba mimi nafaa utanisupport. Ukiona anazingua hivyo utapita hivi. Kwa hiyo mimi nitaendelea kufanya kile ambacho naona kwangu ni sahihi na kwenye jamii pia. Ushanipata? Kwenye jamii na kwangu pia. Kwa hiyo ndugu hata asiponisupport, wapo ambao watakuja kunisupport hata nje ya ndugu. Hata wawe jamaa wangu, wawe nani, wawe fulani, ila naamini one day yes. Kwa nini kuna siku hata yule mtu ambaye ataona kwa sasa hivi mtu kwamba sina thamani atakuja kuona kwamba huyu ana thamani anafanya nini, atakuja kuelewa. Kama kuna mtu haelewi Msodoka anafanya nini kwenye mziki, atakuja kuelewa siku moja. Yeah.
Okay, Msodoka umeongea kitu ambacho jamii nyingi au vijana wengi vinawakuta, yani kutokana na hiyo ilikuwa ni zamani. Vijana wengi walikuwa na vipaji lakini mwisho wa siku familia inakuwa inakunja. Lakini mwisho wa siku baada miaka kwenda, mafanikio ya sanaa imekuwa makubwa sana. Kwa hiyo wazazi kidogo na wenyewe sasa hivi wanawashika sana mkono vijana wenye vipaji ya sasa kwenye sanaa ya muziki. Sasa vipi wewe unasema ndugu na jamaa wa support, hususan Wastara pia ambao tunamfahamu sisi?
Mimi kibinafsi kabisa wanisupport wasinisupport, ila watabakia kuwa tu ndugu basi. Unaona, watabakia kuwa ndugu. Lakini siwezi kuweka kwamba chuki kwamba eti kwa vile huyu anisupport au anisaidii kitu chochote kwenye game langu la muziki, eti basi ndo nimchukie nimuone hana thamani. Hapana. This is life my bro. Ushanipata? Kuna leo kuna kesho. Kwa hiyo mimi nachoamini kwanza Mwenyezi Mungu kwanza, afu mengine ndo anafuatia. Kila kitu kinawezekana. Yeah.
Msodoka, jina lako rasmi au jina ambalo unafahamika hata huko nyumbani, hata babu naye akiona yes, Msodoka yupo kwenye Fox TV ameng'aa. Jina rasmi ambalo nyumbani linatambulika na shuleni ilikuwa linatambulika.
Bro. Unataka nichekeshe mwanangu. Ujue jina langu la muziki ni jina moja kali sana afu konki.
Ujue Msodoka MC, yani jina langu la shuleni, jina langu la nyumbani, japo unajua wazee wa zamani walikuwa wanatupaga majina. Unaweza ukaitwa hata mti, we mti hivyo yani. Yaani we mti njoo hapa, anakuwa kama hivyo. Lakini mimi kweli kusema kweli mimi ni Muislamu, mimi naitwa Ali Zakaria Abduli. Ushanipata eh? Ni Muislamu, ila hayo ni majina tu ambayo nimepewa na wazazi wangu na ametumika pote, ila kuna yale majina ambao, kuna lile jina ambalo kijijini kote ukitamka lazima wanifahamu. Lazima wanifahamu kijiji kizima. Wewe ukitamka tu Shuku basi umemaliza yani. Nilikuwa naitwa Shuku.
Shukrani au shuku.
Shuku, Shuku ambaye shukrani. Yaani hapo mtu anashuku basi imeisha hiyo. Hamna Ali tena hapo. Sasa hivi nishakuwa Baba Fighter, Msodoka MC, hivyo big brand, tuendelee kupeana tu support. Mitandao ya kijamii, Facebook, Instagram, YouTube. Natumia mitandao kama hiyo na jina ni moja tu. Ukiandika tu Msodoka MC hata iwe Google, nyimbo zangu nazipata, video pia. Show love na mimi, unajua kuna project nataka niachie sasa hivi. Mimi najua mapokezi yatakuwa sio ya mchezo mchezo. Kuna watu wanisupport bro, acha tu.
Welcome Msodoka. Kwenye game la sanaa na mziki, hususan vijana ambao wanachipukia, tunaona hata watu maarufu kina Baba Levo, kusema kwamba yeye ni chawa mtu fulani ni kawaida sana. Vipi wewe, kuna mtu ambaye unaweza kusema ni chawa au management ambayo ipo tayari nyuma yako inakubeba beba?
Yes. Yule ni chawa kweli na kama unavyojua sumu ya chawa ni ukucha, au sio? Kwa sababu yeye Baba Levo anajiita kwamba yeye ni chawa. Kuna clip moja imetembea sana mtandaoni kwamba kwa jinsi ambavyo amesaidiwa na Diamond, angekuwa mwanamke angemzalia mtoto. Sasa alinichanganya hapo kidogo, unajua. Si Wakulungu alituchanganya. Hapo mimi nikadiscuss sasa ana maana gani?
Angewazalia watoto watatu.
Watoto watatu. Du. Zari mwenyewe hajafikisha hata watoto yangu wapatapataje mwanangu kwa haraka haraka. Zari mwenyewe yule pale anahangaika ni. Angewapataje? Sasa sikujua anamaanisha nini, lakini ametufelisha wanaume wenzie ametufelisha. Ametufelisha. Kwa sababu wewe huwezi kuomba, yaani huwezi kuomba Mwenyezi Mungu angekupa maumbile tofauti na ulionayo wewe ili umpe mtu fulani. Huenda akakupa hicho kipawa ili uje uwakilishe kitu fulani. Lakini kwa alituaibisha sana sio wanaume kwa jinsi alivyosema kwamba angekuwa mwanamke angemzalia Diamond. Amzalie tu.
Haya, sawa Msodoka, kama unavyosema kwamba ameaibisha wanaume au ametuaibisha wanaume kiujumla, kwa sababu mwenyewe pia ni mwanaume.
Amzalie tu. Yeah. Yeah.
Lakini kuwa chawa mtu fulani ni kawaida.
Kuwa chawa mtu fulani kawaida, endapo kama yule unayemfanyia amekubali. Sasa huwezi kuwa chawa wangu mimi wakati mimi mwenyewe sijakubali wewe chawa wangu. Je, ukiniharibia nani brand yangu? Yeah, ni kuafikiana, huyu kakubali, basi kuwa chawa, mimi nakucha fresh. Na kama unavyojua yani. Mtu anataka kufanya uchawa kweli, uangalie kwamba huyu kweli uchawa anaweza. Huyu uchawa anaweza. Baba Levo uchawa anaweza, ndo kama hivyo. Anaingia hivi, anapita hivi, kashaingia kwenye uchawa tayari. Na zinatembea hizo, so poa.
Vipi wewe una uwezo wa uchawa ambao Baba Levo anaufanya au watu wengine ambao wanaufanya?
Kila mtu ana kipawa chake bro. Mimi siwezi kuforce kwamba eti kwa vile yule kajenga gorofa mimi sina hata gari eti nijenge gorofa wakati sina hata baskeli, hapana. Yeah, yani kila mtu ana kipawa chake. Mimi siwezi kuforce nijenge gorofa wakati hata yani kisa fulani kajenga gorofa na mimi nijenge gorofa kama yeye wakati hata nyumba ya chumba kimoja sina. Kwa hiyo kila mtu ana kipawa chake. Yeye afanye yeye kama yeye na mimi nitafanya mimi kama mimi. Basi. Yeye ni yeye, mimi ni mimi.
Okay, una
Hilo.
management vipi ambayo inakusimamia kazi zako ambazo umefanya au umefanya tu umepusha mwenyewe na kuna washikaji labda pembeni ambao wanakushika mkono, au management yote kama inasikia sasa hivi iweze kuweka mkono kwako?
Kwanza kabisa ni washukuru shabiki zangu, fans wangu, ndugu jamaa na marafiki ambao wananisapoti kwa namna moja au nyingine, kwa sababu namshukuru Mwenyezi Mungu nikiachia kazi, siko kwenye management, yani sina management yoyote, ila naomba Mungu anisaidie nipate management ambayo ni nzuri na ina uwezo, yani management ambayo ina uwezo wa kumprove artist.
Kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Mimi naamini nitafanya. Yes, kila mtu anaingia kwenye uongozi akiwa anasema hivyo, ila kuna wengine ambao wanakuja wanafail. Ila kwa mimi binafsi inadhihirisha kabisa mimi sina management na jitahidi kupambana pambana hapa na pale. By the way, kama nilivyosema kwamba niwashukuru mashabiki zangu wananipa support. So yani hilo tu yani niwashukuru tu shabiki zangu, sio kwenye management, najisimamia mwenyewe, harakati zangu mimi napiga mwenyewe. Kama unavyojua, mziki una changamoto. Kwa hiyo hakuna kazi ambayo ni nyepesi. Kila kazi ina changamoto zake. Kila kazi ina uzuri na ubaya wake. Kwa hiyo mimi naamini kwamba hiki ni kipaji changu, mimi nafanya kwa sababu ni kipaji changu. Na nafanya kwa ajili ya kuburudisha watu wangu. Yaani mziki ni burudani of course, kila mtu anaelewa. Ushanipata? Ila mimi nafanya kwa sababu ni kipaji changu. Yes.
Okay, Msodoka. Tumetoka kwenye swala la sanaa, vipi tuje kwenye lifestyle? Vipi una mpenzi?
Da. Swali gumu hilo. Kwa nini umeniuliza hivyo?
Vijana lazima tuishi humo.
Nilikuwaga naye lakini nilikuwaga naye ila tukaachana. Unajua mwanamke nilikuwaga naye mimi alikuwa hapendi wanamuziki na isitoshe ni mtu ambaye sijali ashawahi kusikia kwamba wanamuziki hawakai na mwanamke maalum. Akawa na imani hiyo, kwa kapita hivi na mimi kapita hivi, kwa sina mahusiano yote kwa sasa.
Kwa wakati unamapproach au unamshawishi kuwa na wewe, ukuwahi kumwambia kama wewe ni msanii?
Sikuwahi kumwambia mwanangu. Da. Hapo kweli nilitumiaga uongo. Kusema kweli nilitumiaga uongo. Sikumwambia kama mimi ni mwanamuziki, lakini yeye alikuja kuniona mimi niko interview. Yaani kwanza nilimshtukiza, mimi niko interview media fulani, nilikuwa nahojiwa kipindi cha live. Sasa nikamtumia text siku hiyo, baada ya kumtumia text akaenda akaangalia, isali changanyikiwa, yani nimefika nyumbani tu kimewaka. Ni muda kidogo, namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa hivi sio kwenye relationship yoyote. So
Una muda gani mpaka sasa hivi kwamba upo single single, haupo kwenye relationship yoyote yani? Yaani muda gani ambao umechukua?
bro, na muda miaka 4. Sasa hivi na miaka 4 sio kwenye mahusiano yote. Miaka 4 sasa hivi. Wewe unacheza nini?
Hii ni true mwanangu.
Oh, ni kweli? Uamini au? Hiyo ni kweli, miaka 4, miaka 4 sio kwenye mahusiano. Yes, amini hilo. Yeah.
Okay, unashauri nini kwa vijana wengi ambao wanafanya kazi ya mziki? Na unaona kabisa kwenye upande wa mahusiano inakuwa vigumu sana mwanamke kuamini kwamba yes unaweza kawa naye yeye tu na usichepuke chepuke. Hii kwa ajili gani inatokea hivi?
Yaani kwamba hapo sijaelewa kidogo, hebu nieleweshe hapo.
Yaani ni kwamba hivi wanawake kwa nini hawaamini nyie wasanii? Wanasema kwamba nyie mnaweza mkachepuka, hamtulii na mwanamke mmoja.
So wanawake wote sasa, unajua sisi hata sisi wanamuziki tunatofautiana. Ushanipata? Kuna wengine yani masuala ya mahusiano hawawazi kabisa. Yaani hawawazi kabisa, yani wao wanajua mahusiano hamnaga. Ushanipata? Na kama kuna mwanamke anaamini kwamba hawezi kumiti, hawezi kuishi vizuri na mwanamuziki, yani inamaanisha kwamba kama ana mwanamuziki ni mpenzi au mwanasanaa ni mpenzi, ni wapenzi wanapendana, asiamini kwamba mwanamuziki hadumu kwenye mahusiano, na yeye ni binadamu kama binadamu. Kwani mwanamuziki nini? Mahusiano ni sehemu mojawapo ya maisha yetu sisi binadamu, au mapenzi hivyo yani. Kwa hiyo yani kama kuna mwanamke anaamini kwamba eti ukiwa na mwanaume msanii sijui hamwezi kudumu sijui kwenye, hapana. Wewe ingia tu, anzisha maisha yako fresh. Hivyo yani. Yaani usiamini hivyo, bwana mnaishi tu fresh, madi muelewane tu. Hivyo.
Na katika miaka yote minne uliokaa wewe kama msanii unaonekana sehemu tofauti tofauti, sehemu mbalimbali. Hakuna girl yoyote ambaye akasema Msodoka mimi nakuhitaji?
Hivyo hiyo ni nyingi mwanangu. Hiyo ni nyingi sana.
Wewe unawatolea nje mwanangu.
Siwatolei nje kwanza kabisa, mimi nawachukulia kama shabiki zangu. Yaani unajua, by the way siwezi jua, labda anaweza kaja yeye anahitaji mahusiano na mimi, mimi nikawa sijawaza kabisa, lakini mimi siwezi kumtolea nje. Huwezi jua atanitoa wapi, atanipeleka wapi. Mimi namchukulia kama shabiki yangu fresh. Tunamiti, lakini masuala ya kuwa kwenye mahusiano sijawa tayari kwa sababu bado kuna vitu nahitaji niviweke sawa, nikishaviweka sawa nitakuja kuwa yes, naamini hicho.
Okay, nje ya kazi ya muziki ambayo unaofanya, na imani kuna kazi nyingine ambayo kidogo inakukimu kimahitaji ya maisha. Ni kazi gani ambayo unafanya nje ya muziki?
Mimi nafanya biashara, mimi nafanya biashara. Mimi nafanya biashara na duka langu la nguo, duka langu la viatu.
Kwa hiyo ni swala la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ni sehemu mojawapo ya kipato changu. Ushanipata eh? Yes. Kwa hiyo nje na mziki pia mimi ni mfanya biashara. Yeah.
Au sio ndo wale wasanii wa kwenda kuchukua viwalo duka fulani, vunja bei, sijui wapi, akapiga nao picha imradi tu apate sponsor.
Eh bana, hiyo tabia nilikuwa nayo mwanzoni. Muda kidogo nilikuwa nao mwanzoni sana. Mwanzoni kweli wakati naanza mziki nilikuwa hivyo. Nilikuwa nazima hadi nguo za washikaji zangu. Yeah. Yaani oya, kila kitu kina changamoto yake, lakini baada ya kujimaintain, kujichanga changa ni fresh, namshukuru Mwenyezi Mungu. Mimi sasa hivi sio mtu wa kuwazima nguo labda sina nini, hapana. Mimi hicho kitu japo nishawahi kufanya, siwezi kukataa, nishawahi kufanya. Kuwazima nguo, kuwazima viatu nishazima sana. Kwa namna moja au nyingine, kwa hatua nilionao sasa hivi siwezi kuwazima tena kwa sababu na biashara yangu tayari. Mimi naingia zangu dukani na menya, nikishamaliza kumenya, nafanya ninachofanya, namaliza, napita hivi.
Okay, Msodoka, tuongee kitu cha mwisho. Naona tuna vitu vingi sana vya kujua upande wako.
Yeah.
Na tumegusia kidogo kwa upande wa Stara, upande wa nani, Baba Levo. Okay, vipi tunataka tukujue Msodoka MC. Unapatikana Instagram, unapatikana Facebook, unapatikana wapi wapi na wapi? Mradi tu mafans wakutembelee kule kidogo wakujulia hali.
Kwanza sina budi tu niwashukuru shabiki zangu, ndugu jamaa na marafiki kwa ujumla. Kama nilivyosema awali, mimi natumia Instagram, Facebook, YouTube na Twitter. Lakini sio mtumiaji sana wa Facebook. Mimi natumia Instagram, Facebook, yaani hizo akaunti zote ambazo nimetaja, ni kwamba jina natumia ni moja tu. Ukiandika Msodoka MC unanipata. Na nimeachia kazi mpya, link iko kwenye bio pale kwa watumiaji wa Instagram na pia YouTube. Unaweza kutembea YouTube channel yangu ukaona video zangu pale, audio zangu pale, ukasubscribe, like na ukacomment, na pia ukachukua link pale ukashare kwa wana, tukashow love kwa pamoja, au sio? Mimi ukija DM fresh na kupokea kama mwanangu, tunapelekana WhatsApp, tunapelekana YouTube, story kama kawa. Yani sinaga ile kwamba sijui oh, msanii sijui nikimtumia message hawezi kunijibu kama wengi wanavyoamini kwamba msanii unaweza kumtumia message asikujibu, au unaweza kumpigia simu asipokee, hivi vitu kama hivyo. Lakini mimi sifanyi vitu kama hivyo, sababu siwezi jua nani atakayenisaidia, na safari yangu bado ni ndefu, alafu sijui, yani safari yangu bado kabisa. Ila hapa nilipo pia namshukuru Mwenyezi Mungu. Yes.
Okay, Msodoka, ni MC, una rap na chana. Unaweza ukatupa kionjo chochote kile kifupi ambacho mashabiki watasema yes, ngoja niende DM yake, niende YouTube yake nikatazame kidogo.
Yeah, nasema relax ukiwa na mi baby girl, relax, Ona nana, relax, yo yo, what's up, what's up. Baba kama baba, mi ndo baba la baba, nachapa fimbo toto zao pa adabu kwanza. Staki masalao, mi ndo baba kwa nyumba, habari zangu wanazo zao sina na kuwafunza. Baba mwenye gari, baba fighter, Twiga brand, mnyama shingo ndefu. Hivyo yani tu show love kwa pamoja. Nasema relax.
Okay, huyo ndo Msodoka MC. Una neno gani la mwisho la kwa binamu yako Wastara?
Ndugu yangu mimi nampenda. Kwanza ni amshukuru tu, yani amshukuru Mwenyezi Mungu anaendelea vizuri sasa hivi. Kwa hiyo mimi sina ugomvi naye, ila mimi ni kwa tu mimi namwambiaga tu kweli kwamba binamu yangu unachokunafanya sio kizuri. Wewe inabidi ukae sehemu moja, uchague ni sehemu gani ambayo uta maintain basi. Alafu kitu kingine kuhusu masuala ya kunisupport mimi, ni uamuzi wake binafsi, anaweza kanisupport au asinisupport. Ushanipata eh? Nimeachia video, nimeachia kazi mpya, lakini sijaona support, yani sijaona support yake kwangu. Kwa on love, yani on love. Unajua Msodoka ni mtu mwenye peace na watu, mtu mwenye love, yani ni mtu hana makuu kabisa yani.
Yeah.
Unaona hivyo yani.
Tuishi humo.
GG Kibondo boy hapa.
Au sio?
Kibondo boy.
Okay. Wapenzi watazamaji wa Fox TV, tulikuwa na Msodoka MC hapo. Nadhani tumeona, tumeenjoy, tumefurahi vitu viwili tatu ambavyo wametufahamisha na tumeweza kuvijua kutokana na maisha yake, pamoja na Wastara na Baba Levo kamchana kinamna namna fulani. Tuishi humo. Usiache ku comment hapo, kusubscribe na kulike ili mambo mengine yaende, na interview kibao zinakuja hapa hapa exclusive za kutisha, exclusive zilizobamba na zilizo trendi. Okay, one love.
Eyo, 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 mko poa wa Tanzania na wana East Africa na dunia nzima. Naitwa Haji Adam, Baba Haji, Sharukani wa filamu za Kitanzania. Unaitazama Fox TV. Karibu sana, usiache kuendelea na hii TV. Ni nzuri kwa habari mubashara. Karibuni sana.